Mtazamaji, huyu ni Kimikoi Kisugu, shabiki wa klabu ya Simba. Niliona clip ndogo ikitembea kwenye mitandao ya kijamii huko ikimuonesha Shomari Kibwana na Aziz Ki kama wanavutana, kama wanashikana mashati, ni kama kuna kitu wanataka kuulizana nini kimetokea. Nikajiuliza hii mpaka kuja kwenye mitandao ya kijamii maana kuna sehemu imetoka. Nani kaileta? Lakini sio issue. Ile inatoa taswira gani kwa wachezaji wa daraja la Stephen Aziz Ki na Shomari Kibwana ambaye Kibwana hachezi sana kwa muda mrefu? Mimi nimeogopa. Wewe unasemaje?
Ya Ngoswe wache Ngoswe.
Nini tena?
Ya Ngoswe wache Ngoswe.
Mwachie Ngoso. Si majirani zako hawa, nyumba inawaka moto.
Mimi nimefikiri unazungumzia Simba Sports. Wachezaji ambao wanajua namna ambavyo wanatakiwa waishi vipi katika maisha yao. Ni ngumu sana kuzungumzia nyumba ya mtu aliyakuwa amejifungia ndani na mambo yao.
Hata kama inawaka moto.
Nimesema ya Ngoswe achie Ngoswe.
Na Mungu.
Yanabaki kwa ya kwake ya Mungu.
Sawa sawa. Sasa kwa sababu ulitaka hili, nataka kuniambia la pili. Nini ambacho unakiona sasa kwa taswira ya jumla kwa taasisi yoyote ile kivuja video ambayo inaonyesha kuna mambo hayako sawa ndani yake, kwa taswira ya kawaida inaleta picha gani?
Mimi naamini namjua vizuri sana Shomari. Namjua sana Shomari. Ni kijana wangu, ni kijana mtiifu sana, ni kijana muungwana sana. Siamini kama pale walikuwa katika tempa. Lakini ninachoamini mimi, kuna muda mwingine wachezaji hawa wanaishi katika maisha ya utani, kutaniana na kufurahi. Lakini shida waandishi, mnatafuta vitu kutaka kujenga taharuki kwa watu. Mimi naamini na una hakika katika hili ambacho nafanyaje, ninachokisema, walikuwa katika utani katika maisha ya kawaida. Leo nyinyi waandishi au sisi tunapoishi katika maisha ya kawaida, lazima nayo tuwavute. Kuna muda mwingine wachezaji nao wanaishi katika maisha ya kawaida. Kwa hiyo kuna muda mwingine wachezaji nao wanataniana kana kwamba sisi tunafanyaje, tunavyotaniana. Kwa hiyo mimi naamini kwamba hawakuwa katika tempa. Never, hawakuwa katika tempa.
Hilo zuri kabisa, umelimaliza vizuri. Nilikuwepo wakati Yanga anapoteza mchezo dhidi ya Azam FC. Rafiki yako, jirani yako, ndugu yako, mdogo wako, mwalimu Yanga, kati aliyozungumza mengi akajiuliza mbona wenzetu wanapewa refa mmoja michezo mitatu ya ugenini, refa huyo huyo tu huku huku huku. Nikasema ina maana hili nalo pia lina maana gani? Kuna refa kuna shida gani kuchezesha mchezo ya Simba mmoja, mdoe huku mdoe huku mdoe huku?
Moja, mimi niliona ile clip.
Ukaongea na mwalimu kwamba hicho chokifanya kina maana gani?
Cha pili, nilipata na mshangao sana maneno yake. Lakini kwa sababu najua uwezo wake, sikutaka kuumiza sana kichwa changu. Moja katika kitu ambacho kilichonifurahisha katika clip, anasema haiwezekani timu ya wananchi inafungwa alafu waziri yupo anafurahi tu, waziri yupo anabaki.
Kumbe ulisikia mema.
Hivi kweli kuna nchi duniani Yanga kila ikifungwa waziri awe anajiuzuru?
Wataisha mawaziri. Wizara itakuwa haina mawaziri hiyo.
Alafu yeye analalamikia waamuzi. Mimi kabla sijamsupport yeye, kwanza ni support mimi nilalamikia mwaka jana waamuzi na wao kuwapa ubingwa wa magumashi.
Kabla
Kabla mimi sijamuunga yeye mkono, mwambie yeye aanze kuniunga mimi mkono nilivyokuwa na washutumu waamuzi mwaka jana kwamba Yanga amepata ubingwa wa magumashi. Ndio ile Waswahili wanasema ukiona Alhamisi jua Ijumaa inafanyaje?
Inakuja.
Kuja. Mimi ndio mwanadamu wa kwanza nilisema na nitaendelea kusema, sitaukubali hata Mungu ateremke. Ubingwa wa mwaka jana wa Yanga ni ubingwa wa magumashi. Leo mwaka huu wamebadilika, wananiunga mimi mkono kwamba waamuzi wanaboronga. Sasa waambie mimi kabla sijawasupport kwanza wakili nilichosema mimi mwaka jana.
Kwa hiyo swala hapa
Nimesema hivi, wewe mimi nakutuma.
sawa, nitume
Nenda kawaambie Kisugu anahitaji kuwapa nyinyi sapoti, lakini kabla hajasema mumkubalie yale aliyokuwa anasema yao mwaka jana kuhusu nyinyi.
Kwamba ubingwa wenu ni batili.
Alafu mimi nitakuja kulizungumza hiyo.
Mwalimu hawezi kubali hilo, naona kabisa hawezi kubali. Ubingwa upoteze.
Mbona mnamsemea isike?
Ubingwa kaka unazungumza hapa.
Au nyinyi ndo wale katika kundi moja la futi kafuti kafuti na futi kafuti kafuti?
Acha wewe. Bonga.
Au ndio nyinyi? Wewe umetumwa?
Sio sisi. Mimi sijatumwa, mimi nakuuliza wewe.
Mimi nakutuma.
Okay.
Nenda kwa Kishata mtaa yule. Sema nile. Nenda kamwambie kakaako kasema hivi, ili akunge mkono katika hili, kwanza kubaliana na yale ambayo alikuwa anasema yeye mwaka jana kuhusu waamuzi na kukataa ubingwa wa Yanga. Akishakubali hivyo lete maiki, kuna mijadala tutaweka.
Kwa hili swala la referee moja
Tena nakupa ofa, akishakubali hilo, waandishi wote wa habari nafanya naye na press yule.
yule.
Hey.
Kwa hiyo swala la referee moja kucheza mechi tatu za Simba sio issue huyo.
Issue ni haki.
Okay.
Issue unatafsiri vipi sheria 17?
Hata kama kucheza mechi 100 huyo haina noma.
Yule mwamuzi ambaye anaizungumza, mechi ya Kigoma imeisha, Simba ndo analalamika.
Kwamba wanasema mwamuzi alitunyima penalti clear. Yanga wakaja na hoja wakasema mwamuzi kawabeba Simba kwa sababu ya muda. Mungu akasema subirini mimi nitakujibu. Simba 97 Yanga 101. Waseme
Mungu akasemaje?
Ndayaweka na malizia kesho. Kule ilikuwa 97 huku 101.
Hawajalalamika.
Waseme, shekhe, shida sio mwamuzi anachezesha mechi gani. Shida ni mwamuzi anatafsiri vipi sheria 17. Mara nyingi napenda kurudia, sisi tulifungwa goli 5 na Dar es Salaam Young Africans. Hakuna sehemu tulimlakia mwamuzi. Kwa sababu tuliamini sheria 17 zimekwenda kutafsiriwa sahihi. 2012 Dar es Salaam Young Africans anafungwa goli 5 na Simba Sports. Mwamuzi akiwa mwanachama wa Dar es Salaam Young Africans, ndugu yangu Hashimu Inspector, Yanga wa kupiga kelele. Tunachotaka sisi kuona sheria 17 zinafanyaje? Tafsiri.
Bwana Mikoi, kwa sababu kuna foleni kubwa waandishi wenzangu, acha nikuache kwa haya.
Asante, nami niwashukuru. Kazi kubwa, kazi nzuri, lakini maagizo machache tu.
Hujamtaja.
Mseremu. Nasoro Mseremu. Mtaalamu sana wa kuuza nafaka huo. Simba Wanga. Kwa hiyo kikubwa nimwambie tu aendelee kufanya kazi yake, aendelee kuwasafirisha Watanzania hususan wana Simba Wanga. Sisi wana Simba tutaendelea kupambana, lakini inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutachukua point 3 kesho. Hatuna mechi na KMC, kesho tuna mechi ya Chukuchuku. Namjua in and out. Tunakwenda kuchukua point 3 dhidi ya Chukuchuku kesho.
Hivi ngoja, na sisi kuna watu wanasafiri na watu upande pili wanasafiri na Simba kwenda kutia mkono kwenye mchezo.
Acha maneno yako wewe, unajua kwani wajui? Juzi sisi tumewajadili mimi na wewe majina tumewataja. Ukutaka tuwataje kwenye
Acha mambo yako. Umejadili na mimi tena?
Ndio.
Ni kina nani hao?
Mbona tukuwajadili wale wawili?
Watanzania wajue kina nani.
Sasa kama wajue waanze kuwataja wewe. Wewe taje mmoja na mimi nitaje mmoja. Kwa sababu mimi na wewe Jadili.
Ubaya huo, kaka ubaya. Ubaya huo. Kuna watu wanataka kutia michezoni mkono.
Wapo wanasafiri, isike nao unajua. Lakini nimesema mechi ya mwisho tumetoa na Kigoma. Wajaribu.
Aonyo mmeshatoa.
Hatucheki tena na nyani kuja kuvuna mabua, hatuwezi. Kwa kubwa tuendelea kutoa
Wasifuatilie, wanakuja kuangalia mechi, si mpira Simba mkubwa.
Waje mkoani tena. Waandishi mtasikia na press mtaitisha. Waje. Haki ya Mungu waje.
Umepa Mungu shehe.
Waje.
Waje. Na press
kitakachotokea hajawahi kukutana nacho toka Mungu awalete katika dunia hii. Waje.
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 Bwana Mikoi, shukrani sana. Bwana huyu ni shabiki wa klabu ya Simba. Mwite Mikoi Kisugu, jembe kabisa. Tumezungumza machache kati ya mengi ambayo ulinituma. Mengine nimeacha akiba, na baada ya mchezo dhidi ya KMC panapo uzima wake Mwenyezi Mungu tutakuja hapa hapa palipo sehemu yake ya kutafuta riziki na tutakuja kuzungumza kilichotokea kwenye mchezo huo. Na ukiacha hivyo, pia Mikoi ametoa tahadhari kwa wale ambao wanaandamana na klabu ya Simba kwenye michezo ya mikoani ambao sio mashabiki wa klabu ya Simba. Amewapa tahadhari kwamba waangalie sana ili hawatataka liendelee, lakini pia amezungumza namna ambavyo anaiona ile swala la Shomari Kibwana na Stephen Aziz Ki kwake, naamini ilikuwa ni sehemu tu ya utani, wachezaji hawa wana tabia kufanya hivyo. Mimi ni Sike Fred the Eli Capitano, lazima Gunzi.